Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakushukuru kwa ajili ya matendo makuu. Majira haya watu wako tunakwenda kulisikia neno lako. Naomba unitumie kama chombo kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya kanisa lako na watu wako. Mungu Baba, heshima ni yako, utukufu ni wako na nguvu ni zako. Kupitia jina la Yesu Baba, unitumie kama upendavyo. Amen. Idara zote baada ya mahubiri na neno la Mungu kuisha, tutakuwa na kikao idara zote, mpaka nyinyi tu watamka sasa hivi, idara zote tutakuwa tukutane tu na kikao kwa ajili ya maboresho ya hii hatua mpya. Bwana sifiwe. Tuingie sasa kwenye neno la Mungu kama Bwana alivyolileta. Neno la Mungu linakuja na kichwa kinachosema Mungu wa pekee wa kweli. Mungu wa pekee wa kweli. Fungua Yohana 17 mstari wa 3. Mungu wa pekee wa kweli. Yohana 17 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Narudia, Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ninachokiongelea sana ni Mungu wa pekee. Bwana sifiwe. Neno Mungu wa pekee maana yake hagawiki, hagawanyiki, yani hakuna anachoweza kuongezeka au kupunguzika. Neno pekee maana ni hicho hicho, maana ni huyo huyo neno pekee. Neno pekee maana yake unaposikia kutoka kwake na kile ulichosikia ukakichukua kwamba ni cha kwake yeye, sasa unataka kiwe cha kwako, kinakuja kama kilivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea nini? Naongea upekee. Swala la upekee haligawanyiki. Swala la upekee haligawanyiki. Bwana Yesu alipokuja hapa duniani alikutana na baba mmoja. Yule baba alikuwa na mfanyakazi wake mgonjwa, alikuwa anaumwa. Yule mfanyakazi alikuwa anapendwa na bosi wake. Bosi yule akasikia kuna mtu anaitwa Yesu, akaangalia mwenendo wa Yesu. Yule baba akagundua ndani ya Yesu kulikuwa na mamlaka ambayo haipingwi na mamlaka yoyote. Mamlaka ile yule baba, na hakuwa Myahudi, mamlaka ile yule baba akagundua ni mamlaka ya kutamka neno.
Alipo, akamtafuta akakutana naye. Alipokutana na Yesu akamuomba amponye mfanyakazi wake. Bwana Yesu akamwambia, nimekubali kumponya, ila nitakuja. Yule baba akasema, hapana, sijamaanisha hilo uliloongea wewe. Nina maana uponyaji ninaohitaji uko hapa, sio mpaka uende kule. Kwenye mdomo wako kuna uponyaji wa mfanyakazi wangu. Kanisa, unanisikia ninavyoongea? Naongelea upekee. Yule baba akasema, mimi pia nina wafanyakazi pale nyumbani, nikiwaambia nenda wanaenda, nikiwaambia njoo wanakuja. Na wewe fanya hivyo hivyo kwa mfanyakazi wangu, tamka neno na mfanyakazi wangu atakuwa na uzima. Yesu aliposikia maneno hayo alishangaa mno, akasema, sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli yote. Maana yake nini? Neno pekee maana yake halina mbadala. Neno pekee ni kama hitaji. Yule baba hakwenda kwa Yesu akiwa na mashaka. Yule baba ndani yake hapakuwa na upungufu wa imani juu ya Yesu. Alikuwa na imani 100%, uzima wa mfanyakazi wangu uko ndani ya kinywa cha Yesu, na aliupokea saa ile ile aliyetamka Yesu, pokea. Mgonjwa wake alipona pale pale, na hakuwa pale, alikuwa nyumbani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Najua una mambo mengi unataka Mungu afanye. Nataka nikwambie, moja ya eneo unalohitaji ni eneo la kuwa na imani kwa Yesu, kwamba neno ninalosikia haijalishi linatoka kwenye kinywa cha nani, lakini mimi siangalii hayo, naangalia hitaji langu. Nataka Yesu afanye. Nataka nikwambie, Yesu atafanya. Na Yesu haonekani kwa macho ya nyama, lakini katika roho Yesu yupo. Na kama ulikuwa ufahamu, hata wakati tunasifu alikuwa hapa. Huwezi kumuona kwa macho ya damu na nyama. Na hata anavyoongea anauangalia moyo unaosema ni nini ndio unayetaka, na ukikubali anakupa. Kanisa, Bwana asifiwe. Si umeshikia ule ushuhuda kwamba ameshikwa mkono, kashikwa nyumbani kwake, wapi? Kashikwa hapa. Sasa na wewe unayenisikia ukiwa kwenye mtandao, umeshika simu, uko kwenye gari, upo kwenye ndege, popote ulipo dukani, ikiwa unakubali kuwa Yesu alitamka neno kwenye kinywa chake na yule mtu aliyemtamkia hakuwa pale, alikuwa maili nyingine, na alimponya, na wewe unaweza ukapokea chochote unachotaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa hapa ni maunganisho ya imani. Imani ni ya kwako. Neno unapolisikia linahitaji imani. Imani ndicho chombo cha kupokelea mahitaji yako. Kwa hiyo Bwana Wa pekee anaangalia hitaji lako, unataka utendeweje, na yeye kwenye lile hitaji anataka umwamini, ili anapotenda useme ametenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine amesema kujenga kulikuwa shida, alipokanyaga kwenye madhabahu kujenga, na mwingine atakuja. Ni imani tu. Kanisa nasema ni imani tu. Kanisa narudia, ni imani yako. Nini nataka Mungu afanye? Ni imani yako wewe, lakini yeye mwenyewe yuko tayari kutenda hata zaidi ya nyumba, hata zaidi ya gari, zaidi ya watoto, zaidi ya fedha. Yuko tayari kutenda, lakini anachotaka kwako ni imani yako. Ukubali kuwa yeye ndiye anayeongea na wewe. Yeye ndo anataka ufanikiwe kuliko unavyotaka kufanikiwa wewe, lakini lazima apite kwenye kanuni ya maneno yake mwenyewe. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Si kwamba hapendi watu wake wafanikiwe, anapenda watu wake wafanikiwe, lakini Mungu, moja ya eneo nilikuwa namkazia ndugu yangu, nilikuwa namwambia ndugu yangu, kuna kitu Mungu hawezi kufanya, na hata na wewe nakwambia leo, kuna kitu Mungu hawezi kufanya. Mungu hawezi kufanya. Mahali unapotakiwa kusimama wewe, hawezi kusimama yeye. Mungu sio mwili. Yaani huu mwili kwa yeye ni kama makaratasi hayo tunayoona huko yanapepea pepea, si kitu. Mwili ni dhaifu. Sasa mwili ambao ni dhaifu, Mungu nawe mwili. Mungu wetu ni nini? Sasa Mungu hawezi kusimama kwenye mwili, atasimama kwenye roho. Lakini wewe utasimama kwenye mwili kama kweli kudhihirisha ile roho. Kanisa, mnanielewa? Ni lazima hayo aliyoyaweka yeye yaende sawasawa na alivyosema mwenyewe. Kanisa, tunaelewana? Mahali pako pa kusimama ni mahali pa kuamini neno lake. Lile neno unapoliamini ndipo umemwamini yeye, anakuja kutenda yeye sasa kupitia lile neno ulilomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Mbona hajasema ni kutoa? Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kanisa, mnanielewa? Imani chanzo chake ni kufanyaje? Sasa anayesikia ni nani? Ni wewe, usema ni mimi. Hapo pani wewe, hapo uliposema ni mimi, hawezi kusimama Bwana hapo. Utasimama wewe usikie. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ni Yesu, sio wewe, ndio Mungu mwenyewe. Umeona hapo? Kanisa, umeona? Sasa tunaporudi kwenye swala la upekee, tunaongelea matendo ya lile neno ambayo ni ya pekee, hayawezi kufananishwa na matendo ya Mungu yeyote. Hakuna. Tangu ulimwengu unaumbwa hatujawahi kusikia Mungu mwingine amepasua bahari yoyote, hatujawahi kusikia. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho, Mungu wa pekee na wa Bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita pakavu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Akiamua kutenda, hakuna maigizo ya kwingine kokote, hakuna. Bwana asifiwe. Sasa na leo anapokuja kwako, anataka uone msukumo wa neno lake, unataka ujieleze. Hili neno linataka lisikie moyo wako, unahitaji kitu kutoka kwake, na yeye akubadilishe, akuongoze, akufungulie mlango ambao mwingine hajafunguliwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata yule baba yule aliyetendewa ule muujiza, Bwana Yesu asifiwe, alitendewa yeye kwa namna yake na kwa majira yake, na ni kwa kuamini kwake. Na wewe huwezi kwenda kumwabudu Mungu ukiwa umeshiba, ukiwa huna kiu, huwezi kumwabudu. Lazima uende ukiwa na njaa, lazima uende ukiwa na kiu ya kumuona yeye akikupa chakula, akikupa maji yaliyo hai. Na ndio maana akasema, akapiga kelele siku ile akasema, wenye kiu aje anywe maji bure. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hakuishia hapo, akasema mimi ni chakula kilichoshuka toka mbinguni kwa ajili ya kuupa uzima ulimwengu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mavyakula mengine ambayo si neno la Yesu sio chakula, ni matakataka, ni uozo. Lakini chakula cha kweli kilichoshuka toka mbinguni ni neno la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukija kwenye ibada kama hizi ukiwa umeshiba na vyakula mengine, hiki hakiwezi kuingia. Ukija kwenye ibada kama hizi ukiwa umekula maji mengine, sio Roho Mtakatifu, Roho hawezi kuingia. Na ndio maana utaona wenzako tunakunywa, wewe mkavu, wenzako tunakula, wewe tumbo unabeua mavitu ya ajabu mengine. Lazima umwambie Yesu, nibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia tu nibadilishe, na anaweza, anaweza, kwa sababu mavyakula mengine yanakuja kukudumaza, yanakuja mavyakula mengine kukupoteza. Maji mengine ambayo sio Roho Mtakatifu yanakuja ili uwe kinyume na Roho Mtakatifu. Lazima ufike mahali useme, Bwana, nataka unibadilishe, nataka unitoe kwenye hatua hii niliyonayo, unipeleke hatua nyingine ambayo unaitaka wewe. Bwana asifiwe. Ujumbe huu alionipa Bwana una A na B. A tunaishia hapo, twende ujumbe B. Zefania 2 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Zefania 2 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi. Zefania 2:8-9, maandiko yanasema hivi. Mimi nimeyasikia matukano ya Moabu na dhihaka za wana wa Amoni, ambazo kwa hizo Wamewatukana watu wangu na kujitukuza juu ya mpaka wao. Mstari wa 9, basi kama niishivyo, asema Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, hakika Moabu atakuwa kama Sodoma na wana wa Amoni kama Gomora, yaani milki ya utupu na mashimo ya chumvi, ukiwa wa daima. Watu wangu waliosalia watawateka nyara, na watu wa taifa langu waliobaki watawalisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Bwana kwenye ujumbe wake B anaongelea sasa, anasimama yeye sasa mahali ambapo huwezi kusimama wewe, anasimama yeye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia kuna mahali anatakiwa asimame mwanadamu, Mungu hawezi kusimama. Kuna mahali anasimama Mungu, huwezi kusimama wewe mwanadamu. Hawa nao waongea wewe wajui, ila yeye anawajua, anawaongelea, anasema mimi nimeyasikia matukano ya Moabu na zihaka za wana wa Amoni. Unawajua Moabu na wana wa Amoni, unawajua kina nani? Huwajui, lakini anasema mimi nimewasikia. Sasa yeye amewasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kawasikia maneno yao na matusi yao na zihaka zao, hao ambao yeye anawaita wana wa Amoni na Moabu ni maadui zako. Kanisa ni maadui zako. Kanisa ni maadui zako. Moabu ni maadui zako. Amoni ni maadui zako. Masikio ya Mungu wa pekee yamesikia matukano yao, yamesikia masikio na zihaka zao walizokuziaki. Masikio ya Mungu wa pekee na wa kweli yamesikia yale walionena kwa siri, yeye amesikia. Na ndio maana tamko lake sio tamko la mtu, na ndio maana amekuanzia A ili aje kukamilisha B, akupe kitu cha kueleweka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wao wanakuonaje, wanakufikiriaje, lakini nataka nikwambie, inua moyo wako imani, liamini neno lake, uone atakachofanya ambacho hakitakuwa cha kawaida. Watashangaa, wataulizana, kwani huyu ndiye yule? Nataka nikwambie, Mungu wa pekee amekasirika juu ya maadui zako, na ndio maana anataka uamini. Ukiamini unaenda kuona mkono wake ukiwafurikia na kuangamiza na kuwasaga kwa namna anayotaka yeye. Yeye anawajua walipokaa, yeye anawajua wanapoishi, yeye anajua wanapotembea, yeye anajua wapi hata sasa wapo, wanawaza nini juu yako. Mawazo yao yanaonekana kwenye ile darubini ya Mungu wa pekee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Makusudi yao waliokusudia juu yako yameshaonekana. Haijalishi walipanga nini, walitenda nini, lakini yeye ametamka, amenena. Bwana asifiwe. Na ameapia, kwa sababu ni wa pekee, hana mwingine. Haijalishi walichopanga, iwe kwa mchungaji, iwe kwa mshirika wa kanisa hili, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hiki kiapo Kamfunikie adui wa kwanza mpaka wa mwisho. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama walizoea kuwanyanyasa wachungaji, kama walizoea kutembelea ndoa za washirika, kama walizoea kuwatembelea watoto wetu, sasa anaenda kuwatembelea kwa kisasi. Mungu wa pekee na wa kweli anaenda kuwatembelea kwa upupo, anaenda kuwatembelea kwa ghadhabu yake aliyoikusudia, walambe kiboko chake Mungu wetu. Kanisa, Bwana asifiwe. Unajua watu wengi wamezoea kumwona Mungu kama mpole tu, lakini hawajajua kuwa Mungu hana sifa ya upole peke yake. Mungu wetu ana sifa mpaka ya ukali. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ndio maana ameanza kulitangaza neno la yeye ni wa pekee na wa kweli. Kanisa, Bwana asifiwe. Neno ni wa pekee na wa kweli, kwamba analolitamka juu yako linaenda kuwa, analolisema kwa ajili yako linaenda kutokea. Na unalomwamini sasa hivi ninavyoongea na wewe anaenda kufanya. Na ndio maana amesema uinue imani yako. Maana yake anataka afanye, maana yake anataka abadilishe, maana yake anataka atende, maana yake anataka kutumie, maana yake anataka kuongoze, maana yake anataka kufunulie, maana yake anataka kumwagie vipawa, anataka afungue milango ambayo mapepo yalisekelea, mashetani yalitembelea mlango wako, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye pale niliposimama, anaenda kufungua siku ya leo. Anza kushangilia, anza kushangilia mwana wa Mungu. Tunaenda kuvuka, tunavushwa na yeye aliyevusha bahari ya Shamu, lile kanisa la Musa, analivusha kanisa la neno la unabii leo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Inua imani yako, inua imani yako, acha kutangatanga kwenye mawazo manyonge, mawazo yale manyonge na madogo madogo, anza kuyashusha chini, anza kuyashusha chini. Oh, yale ambayo yule baba alimwambia Yesu, hata mimi nina mamlaka hiyo, lakini nachotaka sio hicho, nataka zaidi ya kile cha kwangu. Mwambie Yesu, nakuomba naweza, lakini nataka zaidi ya kuomba. Mwambie Yesu, leo naweza hiki, lakini nataka zaidi ya ninachoweza. Nataka nikwambie, ibada isiishe, upokee hicho kitu, upokee hicho kitu, upokee kwa jina la Yesu. Mungu wa pekee wa kweli anataka mabadiliko, anataka sasa saa yake ya kutukuzwa iwe saa ya kanisa, saa yake ya mabadiliko anataka iwe ndani ya kanisa linalosikia, ndani ya kanisa linalotii, ndani ya kanisa linalokubali kuliamini neno lake. Maana unapoliamini neno lake umemwamini yeye. Unaposema ndio, Yesu anasema ndio. Unaposema napokea, Yesu anasema chukua. Kanisa, Bwana asifiwe. Tumepewa nafasi hiyo. Nataka nikwambie, hii sasa ni zamu kwa maadui. Anawanenea maadui. Mimi sijui unao wangapi, mimi sijui wamekufelisha mangapi.
Sikiliza nikwambie, kanisa una maadui mpaka hata sura zao wajui. Kanisa una maadui wa hapa kwenye hii nyumba, una maadui wa barabarani, una maadui wa nyumbani kwako, una maadui pa kutafutia hela. Wote unawajua. Kuna watu mlikuwa mna vigenge mnavyo leo, mmetaka msiwe navyo. Kuna watu mlikuwa kama mna maduka mnatamani yakuwe, mnayo leo, ni maadui. Kanisa, mnanielewa? Sasa Mungu ndo anaongea nao au anaongea nao. Kuna mambo mengi nikiongea mtaanza kulia, mpaka wa baba zetu na mama zetu. Adui amekula, adui ameingia mpaka kwenye taifa Kaliamasaka. Adui kwa wakuu alikuwa anakuwa amekula, amepita, yuko maeneo makubwa, lakini nataka nikwambie leo, natangaza kwa mamlaka jina la Yesu, Mungu wa pekee wa kweli, katika jina la Yesu anaenda kubadilisha Tanzania. Ule wimbo walioimba wa mama ule, lile ni neno kamili. Nawaambia lile ni neno kamili. Mungu ana haja na Tanzania, ndio maana anaanza kwako. Unao maadui, unao maadui, nao maadui ulionao leo ndio umesimama mahali pa baraza la kuwahukumu. Yako mambo mengi nikiongea mtaanza kulia, mtaanza kutoka machozi. Sihubiri ujumbe wa kutoka machozi, lakini nasema nini? Nasema nini? Hili neno la ujumbe pili linaongea juu ya maadui zako, linawaambiaje? Sikiliza kwenye kitabu cha Sefania 2:8 tunasema hivi, nisikilize kwa makini. Mimi nimeyasikia, nasema mimi nimeyasikia matukano ya Moabu na ziaka za wana wa Amoni ambazo wametukana kwa hizo wametukana watu wangu ambao ni wewe. Neno kutukana, unajua kukwambia, yani wewe umeambiwa huwezi, bomoeni hicho kibanda, huwezi kukaa, hukai. Chukua hiyo mtaji, wanachukua. Mchukueni simu, wanambeba. Kama simu wanabeba, baba wanabeba, fanyeni, wanafanya. Sasa hili neno mwenyewe anasema nimesikia, ameyaona. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Wamejipanga, wameshatenda, sio watatenda kabisa. Toka kwenye hizo fikra, wameshafanya maadui. Sasa Bwana amesema nimesikia. Anawatazamaje? Anawatazamaje? Mume wako hunaye, wanachezea watu kule, si watoto matakataka gani, wanafanya mambo mabaya. Taifa letu tunalo, wanatumia watu wengine kama Masaka, sio wa Afrika wala sio, wanatumia watu wengine ambao sio ngozi hii. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Alafu unaona ni kitu cha kawaida. Mashuhuda mengine anataka kutoa kama machozi. Mtu maadui anasema mbona hata baba yake hakufanya hivi. Kanisa unanielewa unavyoongea? Majibu yapo kwenye neno la leo. Majibu yapo kwenye neno la leo. Walizua wanatukamatia mpaka viongozi wetu na waingiza mahali pa uharibifu, wanawafanyia mambo ya ajabu. Tatizo ni nini? Hawana neno, hawalisikii. Lakini wewe umepewa neno, wewe umepewa kusikia, na ndio maana naongea na wewe, nimeyasikia. Kanisa ameyasikia, sio Yohana, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli ameyasikia. Si nyumba yako haishi, si nyumba yako imekuwaje? Ameyasikia. Kama baba, si hapa pamekuwaje? Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, amesikia.
Sikia kanisa, unanielewa? Sikiliza anachosema, anachoenda kumfanya, anachoenda kuwafanya, anafanya hivi, anasema mstari wa 9, basi kama niishivyo, asema Bwana wa majeshi. Anajiapia Mungu wetu, Mungu wa Israeli, hakika Moabu atakuwa kama Sodoma na wana wa Amoni kama Gomora, yaani milki ya utupu na mashimo ya chumvi, ukiwa wa daima. Watu wangu waliosalia watawateka nyara, na watu wa taifa langu waliobaki watawalisi. Kanisa, anaenda kuwabadilisha yale ambayo wametufanyia kwa miaka mingi, sasa yeye anawarudishia kwa kuanzia leo. Kanisa, unanielewa? Haijalishi umenyang'anywa nini, kwa jina la Yesu, hata kama Tanzania hii leo ingekuwa mikononi mwa mtu yoyote, kwa jina la Yesu leo ndio siku ya kurudi Tanzania. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote leo ni siku ya kurudishiwa Watanzania miliki yao kwa jina la Yesu. Maadui upupu, maadui anaenda kuwalipa yeye, yeye ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli, anajiita Mungu wa Israeli, ndio Mungu wetu. Kanisa, unanielewa? Neno Israeli sio taifa. Kwa wasiomuelewa Mungu hawamjui. Neno Israeli ni Mungu alimtajia mtu aliyekuwa anaitwa Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli. Alimtamkia yeye Mungu. Kanisa, mnanielewa? Wale watoto wa yule mtu anaitwa Israeli ndio wanaitwa wana wa Israeli. Ndio maana anajiita Mungu wa nani? Huku anakuja kutuambia mimi ni Mungu wa pekee. Kanisa, mnaelewa? Tanzania ni ya kwake, usishangae ukafikiri eti neno Israeli ni taifa. Israeli sio taifa. Israeli ni mtu, ni baba wa watoto 12. Na Yesu amezaliwa katika huo ukoo. Yaani alikuja kwenye watu ambao waliwatamka yeye mwenyewe, akaja akasema nimekuja. Kanisa, unanielewa kuongea? Lakini leo anaongea swala la kuwalipa maadui zake upupu. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Wanalipa, anawageuza, anasema wa kwanza anasema anakuwa kama nani? Anakuwa kama Sodoma, na wa pili anakuwa kama Gomora. Ile miji aliiacha, miji aliyoichoma kwa moto, aliipindua mpaka leo hakijawahi kuota kitu pale. Ndio maadui wa maisha yako anavyoenda kuwalipa, ndio maadui wa kanisa hili anavyoenda kuwalipa, ndio maadui wa taifa la Tanzania anaenda kuwalipa. Nimesema naitwa mchungaji Yohana William, nitafutwe popote, nitasema Mungu alinipa ujumbe huu. Kanisa, tunaelewana? Kanisa, tunaelewana? Mimi sijui wao wanawaza nini, lakini mimi ninachokijua kitu kimoja, Mungu wa pekee na wa kweli anaenda kuwalipa waliotumiliki, wanaenda kumilikiwa sasa. Kanisa, unanielewa? Sasa tunarudi kwenye chekecho la kwako, nani amekumiliki? Tunarudi kwenye chekecho la kwako, nani alichukua vya kwako? Nani alikupiga? Nani anakufuatilia usiku? Anafuatilia watoto wako, anafuatilia kazi yako, anafuatilia umama wako. Nani anakufuatilia? Nani adui yako?
Kumsali unamuhusu, anatakiwa akumbane na hii hukumu. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Hapa ndipo pa kumimina madai yote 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 ya kanisa, ya kwako, mume, mke, watoto, biashara. Hapa ndipo pa kumimina. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Hapa manake pa kumwambia Baba, umesema mwenyewe, mahali utakaposimama wewe sitasimama mimi. Umesema mwenyewe, hao maadui zangu wametukana na wewe umesikia. Sasa naomba wamalizie kabisa, umwambie kwa kinywa chako awamalizie kabisa, hana asibaki. Kanisa, unanielewa? Hivi unajua kwa nini Mungu analeta maneno haya? Hataki tunapoingia kwenye hatua mpya akutane na kinyako cha adui wanaokuzuia zuia, hataki. Kanisa, unanielewa? Anataka wafyeke wote, awafyeke wote. Mko hapa watu, yani mko hapa mpaka hata mawazo tu yana shida. Hapa ndipo pa kumwambia. Kanisa, unanielewa? Pa kumwambia sasa, umesema unaenda kufanya hivi, na katika hilo hilo anasema hivi, na watu wa taifa langu waliobaki watawalisi. Ikiwa chumvi ya daima na watu wangu waliosalia watawateka nyara. Unachokwenda kufanyiwa baada ya kuinua moyo wako na kujieleza, wewe unaenda kuwateka nyara waliokuwa wamekuteka wewe. Kanisa, mmetekwa vitu vingi sana, vitu vingi, sio hela tu, mpaka na watoto wenu, mpaka na ndugu zenu, mpaka na ndugu zetu, vimetekwa vitu vingi. Sasa tunakwenda kuwateka wao. Alafu anasema na watu wa taifa langu waliobaki watawarisi. Watu wa taifa la, watu wa kila na wa taifa. Maanake wewe unaenda kurisi sasa. Unarisi nini? Milango ya maadui zako. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Adui anatakiwa apate kisago, upupu. Unajua upupu? Upupu na chumvi, unajua upupu wa, yani upupu wa daima, manake yani ni kuto kutulia kwa daima. Haya tunachotakiwa tunapomwabudu Mungu, tunapojisemesha kwake, nataka nikwambie kinachotakiwa wewe umwambie Bwana, maneno yako uliyosema yaende hapa, yaende hapa, yaende hapa, yaende. Utamke kwa kinywa chako mwenyewe. Umenielewa kanisa? Sasa tunaenda kumwabudu, alafu tujieleze kwake. Yuko tayari kutusikia, lakini lazima tumwabudu. Ule wimbo wetu wa kwanza kabisa ule. Ule sema nami Bwana Yesu, sema. Sema nami Bwana Yesu, sema.
Yesu, sema, sema nami Bwana Yesu, sema, sema nami Bwana Yesu, sema. Hapa na Yesu, sema, tuko hapa Bwana Yesu, sema, sema nami Bwana Yesu, sema, sema nami Bwana Yesu, sema, tuko hapa Bwana Yesu, sema, tuko hapa Bwana Yesu, sema, twende, sema nami Bwana Yesu, sema, sauti, sauti, sema nami Bwana Yesu, sema kwa sauti. Adui ametukana maisha yangu, adui amedhihaka kanisa lako, adui amepiga kondoo zako, ameua mitaji yao hapa, wamepigwa mama zao hapa, ameroga miguu yao wako hapa. Sema nami Bwana Yesu, sema sauti, sema nami Bwana Yesu, sema, sema nami Bwana Yesu, sema, sema nami Bwana Yesu, sema. Anza kupeleka mashitaka, peleka mashitaka kwa Moabu na Amoni, peleka kwa Bwana hao maadui zako wakipate kile ambacho wanastahili kukipata. Jieleze mwenyewe kwa Mungu wa pekee na wa kweli. Utarabasha, paza sauti wapokoshaka wako hapa, watu wako Baba. Yesu Kristo. Rapapapa. Rabosa. Rapakotorobosha. Makaramakotorobosha. Nikamandoribosaka. Ritakakakakakaka. Makorobosaka. Ikorabasebo. Nakazanorobo. Yesu. Narokotorobosha. Matoroborobo. Naposaka. Itarababababa. Jieleze, jieleze, jieleze kanisa, kanisa ongea na Bwana, kanisa sema na Bwana adui alivyokufanya. Kanisa jieleze kwa Bwana, jieleze. Bwana okoe, Bwana okoe, Bwana okoe, aliye yako aokolewe kwa kinywa chako, jieleze. Wewe ndio unamjua alichokufanyia juu ya watoto wako, juu ya maisha, juu ya mama yako, juu ya baba yako, jieleze. Juu ya baba Zako kwa baba yako na mama, kwenye mji, kwenye ardhi, kwenye maduka, jieleze. Na wewe mtandaoni usema baba Wenda ramasa itarabaha itarabose itarabose narabaraba mayaribosa ikamango makokokoko itakakakalabababa itanirimbaziki narabarabara. Yesu, Yesu, etarabasaka. Yesu, Yesu, uwezao juu ya huduma hii Baba na Yesu yake Bwana, wako wengi sana. Yesu, wanaosema siwezi kweli. Yesu, sikia, sikia juu ya kanisa lako, juu ya mahali hapa, juu ya mahali hapa Bwana, juu ya mahali hapa Bwana, juu ya mahali hapa Bwana. Sikia Bwana, sikia Mwokozi, kwa neno lako upo Baba, wafurikie, wafurikie, wafurikie maadui zangu, hata mmoja asibaki kwa washirika wangu, wafurikie maadui wa washirika wangu wasibaki pale maelewele waliosema Raymond hawezi, usiwaache Bwana, maana mchungaji Raymond nao. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu ameteseka sana kwa ajili ya mke wake pale Mlandezo. Katika jina la Yesu, fanya jambo, fanya jambo juu ya ukoo, juu ya Kilimanjaro, juu ya Wachaga, fanya kitu Yesu, kabomoe mzimu ule, kapige yule aliyemshikilia mke wa Raymond. Yesu na watoto wake, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo kwa Raymond Kilao na mke wake na watoto wake. Usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana. Yesu, kwa baba yangu na mama, nilikozaliwa, nilikozaliwa, ule uadui uliopita pale Okomanio, kanisa eleza, kanisa eleza, tayari ameshafika. Bwana yuko hapa kanisa, Bwana Yesu yuko hapa. Naiona rangi ambayo haipo hapa, naiona rangi ambayo haipo hapa. Yesu yuko hapa kanisa, jieleze shida yako. We mtoto, we mtoto atakuzura, omba. We mama sema, we mama sema shida yako, sema sema. We baba jieleze, sema, natulia ile uchungu wako ishe. Ndio itarabababa riabosaka itarabosaka rapokotorobosa rikanotoribosa rikandaribosaka raposaka rapapapapapa etorobobos. Sema nami, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana. Rapapapapapa, rapapapapa, peleka upepo Bwana, koma leo upepo walaima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapa, rapapapasaka, rapapapapapa, rapaposotorabasa, itarapasatorabasa, rapokotorobosa, itakaramasandaraba. Kwa watoto wangu wa kiroho nilionyang'anywa, nilionyang'anywa, watoto wangu wa kiroho nilionyang'anywa, waingie.
Ulionipa nilipofika Iringa, nasema nimenyang'anya watoto wangu, nimeuliwa watoto wangu wa kiroho. Yesu, leo nawataka, nawataka watoto wangu Bwana. Nawataka, nawataka, unalipa kisasi wewe Yesu, wote walioko kwenye mazishi ya bandia, watoto wangu wa kiroho ulioniunganisha tangu natoka Mlandege, uliniwekea watoto wangu wa kiroho, wa kike na wa kiume, njoo kwa Baba, mtoto wangu njoo kwa Baba, Baba niko hapa, mtoto wangu njoo, njoo, njoo wa Kitasengwa, njoo wa Itamba, njoo wa Mawenyewe, njoo wa Kibaba, njoo wa Mtulila, njoo wa Kihesa, njoo wa Ipogolo, njoo wa Ndeka, Itarababababa, Itarababosa, Ikatobozi, Ila baba baba baba. Madarabasaka, Rapasaka, usinyamae, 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 usinyamae. Leo ni leo, leo ni leo. Yule baba alipewa siku ile, yule baba alipokea siku ile, alipewa alichokitaka kwa Yesu, alipewa siku ile. Hata kunyamaza, hata kuomba kistaa, hata kuomba kwa mazoea. Toka kwenye mazoea, toka kwenye mazoea katika jina la Yesu. Omba, omba. Yesu afungue. Italamosa ndiyo naitamba ipamba kwa jina la Yesu. Ndiyo italamosa, italapapamosa, itanaramosa, italamakoterere, italamasana, italamasana, italamakoterebosa, italamasendebebo, italamakopani, italamakobibase, italamamabaseke, rapapapoboseke, itapaposandario, itamakotariamose, itabamaramaseke, mataramakoribasa, itamandorimasaka, naramakoterimaseke, ikamandorimasaka, rapapapapapa, rapapapapa. Uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe, uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe, uinuliwe Mungu peke yako, uinuliwe wangu peke yako. Raposaka, rapaposaka, rapaposana, ikandarosa, matorobosa, rapoposaka, matorobosaka. Yesu Bwana, Yesu Bwana, matambiko yatapike, makaburi yaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitarapapapa. Ndio, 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 wapeleke Sodoma, wapeleke Sodoma na Gomora Bwana, na adui zangu wote katika jina la Yesu, wapeleke Sodoma, wapeleke na Gomora, maadui wote katika jina la Yesu.
Rakokotorobosha. Rapato, omba, omba, omba. Omba. Acha kuomba giza, omba. Maanisha. Raposika. Raposa bosi. Karabosa. Karabosa. Ndio. Bwana akutumie. Maana Yesu, omba. Mwite Bwana. Yuko tayari akutumie kwa viwango vingine. Usiogope. Ndio. Yesu. Yesu aliye hai. Riposa ribosa. Ribokotorosa. Yesu aliye hai. Riboseketarosa. Itaramaseke. Itaramaseke. Niachie, niachie. Niachie, piga magoti, piga magoti. Piga magoti, jiachie mbele za Bwana. Jiachie. Ndio. Yuko hapa. Bwana yuko hapa. Yuko hapa Bwana. Yuko kabisa. Niachie. Ndio. Ndio, ameweka agano na wewe. Pokea. Pokea sasa. Pokea. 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 Ndio, pokea. Pokea huduma. Pokea. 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 Kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Pokea huduma hiyo. Ndio. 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 Kakupa huduma. Iko huduma ndani yako. Chukua sasa. Chukua kwa mkono wako. Chukua wewe, unasema na Bwana. Anataka wanaume kutumia wewe. Pokea huduma. Unapewa sasa. Pokea sasa. Napasaka. Chukua huduma. Robosakarobose. Piga magoti, piga magoti. Robosakarobose. Niachie, acha kujifunga funga. Ndani yako kuna kitu. Bwana anataka kifungue. Kwamba acha woga wako, kipo kitu. Ndio. Yuko hapa Bwana. Pokea. Nataka kifunguke hicho. Toka! Amesema hicho ndicho atakachokulipa. Hakijafanya kazi bado, bado hakijafanya kazi, umekuwa unakizuia. Sasa leo ni siku yako ya kupokea, ya kupokea huduma. Pokea kwa jina la Yesu. Huo ni mlango umepewa na Bwana. Ndio, pokea, jiachie, jiachie, acha mashaka. Mungu hapa mwenye pokea katika jina la Yesu. Toka kwenye mazoea, toka kwenye mazoea. Leo ingia kwenye mlango usiozoea, mlango usiozoea leo umefunguka kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ongezeka, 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 ongezeka katika jina la Yesu. Tazama, Bwana yuko karibu na wewe. Yesu yuko karibu na wewe. Tazama, ndio, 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 pokea, pokea, pokea. Ni saa yako ya urejesho, anakurudishia yaliyopotea, yanarudi leo, leo, ndio, leo. Anataka samaki.
Nimenikaribotatatatatata. Rapatekeremenikatorosererika.
Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Tumainuliwa. Neema na Naomi, piteni mbele. Naomi na Neema, piteni mbele, pigeni magoti. Pigeni magoti madhabahuni pa Bwana. Kuna kusudi. Rapakosakatarebo. Likamandara makotoreboseke. Rapakotoremaseke. Omba, omba, karabakotariamaseke. Rapakoto, omba, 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 omba. Karamakotoreboseke, omba. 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 Kutarabasaka, omba. Karamakotoreboseke. Karamakotarabo, omba. Omba. Kwa jina la Yesu, omba. Ni siku yako, pokea. Ndio. Ndio, mlango wa Bwana akutoe kuingize mahali pengine kwa nguvu zake. Kwa jina la Yesu. Kipawa, karama, huduma itokayo mbinguni, roho saba za Mungu, roho saba za Mungu zitende kazi, roho saba za Mungu, roho saba za Mungu zifunuke, waanze kuimba, waanze kuongea, waanze kuona, waanze kusikia, waanze kutazama, waanze kutamka, waanze kupanda magari ya moto ya Mungu Baba kwa neno lake aitumie kwa viwango vilivyopita kwa neno lake. Ndio rapaseketaro, ndio rapokotorobose itarabase itaraboseke rapokotoroboseke rapokotorobose rapokotorobose. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, mwite Bwana. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Aweke agano. Aweke agano. Aweke agano na wewe. Akubadilishe kutoka ulipo. Atoe hofu na mashaka. Aweke yote, ndio. Ndio.
Rapokoseketaribu. Atajifunua usiku wa manane Bwana, usiogope. Yesu Kristo, shike. Kanisa simama,